Wacha nikwambie wewe William Ruto, wewe ulikuwa unafikiria that we are still foolish
Seme haraka.
Chai.
the way you cheated us. Ulikuja ukatudanganya na Biblia, ndio?
Na bado.
Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi anafanya. Ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata.
Get to know each other with
You think our people are stupid for a second time?
Hizi mama yako.
Wacha nikwambie wewe William Ruto, wewe ulikuwa unafikiria that we are still foolish
Seme haraka.
Chai.
the way you cheated us. Ulikuja ukatudanganya na Biblia, ndio?
Na bado.
Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi anafanya. Ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata.
Get to know each other with
You think our people are stupid for a second time?
Hizi mama yako.
You conned this community. You cannot con us again.
Jesus, Ambiawe.
We know you, tunakujua. Turakuonera itini we. Ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii.
Chai.
Mimi ndio nilikuleta hapa.
Hii Kenya ni Kenya gani?
Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete, si ujilete sasa?
William Samoei Ruto, msijibutu.
Si ujilete.
Allah. Allah. Allah.
I mobilized 4 million people from this mountain to make you president.
I don't like where this is going.
I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Oh my God.
Kila mtu ajipange, tukutane kwa debe.
Wewe William Ruto umetuzoea.
Wewe ueleze Wakenya utawafanyia nini?
Na sisi hatukuogopi wewe, usidhani sisi tunakuogopa.
Wakenya wataamua.
Hata sasa niko nje, ndio niko na nguvu zaidi.
So tuseme hii mambo na one term ni yenyu ama aje?
Hii maneno ya one term si yetu.
Na lie. God have mercy upon us.
We Gachagua, sema ukweli bana. In fact hata nikikumbuka ni kama wewe ndio ulianzisha hii slogan.
Nimeona jana Kisii wanasema one term. Nimeona Taita Taveta wanasema one term.
Bana Willy, ile mipango imewekwa hapa ni tishio sana. Lazima ukuwe mjanja mapema.
Najua nimekaa kaa kwa hii siasa sasa, naelewa maneno mingi.
Think I have to leave this country. It's done. I will look for international passport. I need to go.
Na sasa mbona hupitishi hiyo wisdom kwa hawa vijana wamekukasirikia, at least wasahau hiyo mambo na one term?
Hawa vijana I will mentor them, niwasaidie ndio waelewe.
Lini tena? Na vile mi naona miaka imeenda, hata ni kama retirement iko tu hapa karibu.
Hata mimi nimeanza kujipanga.
Kusema kweli sasa hiyo ni what are you doing?
Mipango yako inasema aje? 'Cause hata elections ni very soon, ama tu relax kwanza.
Miaka 10 hivi ijayo mimi naenda retire.
Wewe wacha bana, hii miaka 10 yote utakuwa bado unafanya nini bazu? Yaani Uncle Sam anamaanisha bado ako na sisi.
Allah.
Na vile tushaweka matumaini yetu kwa Wamunyoro atufikishe Canaan.
Hatutaki Wamunyoro atupeleke huko.
Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Sisi hatujakulazimisha uungane na sisi. Wacha sisi tujipange na Gachagua, yeye ndio driver wetu.
Hata simama.
Hiyo wewe ulisikia wapi? Mimi niko sure atakuwa kwa ballot kama presidential candidate.
Nani amesema?
Toa maswali yako hapa, kwani nini itamzuia kusimama ama hana qualities?
Yeye iko impeached.
Hata kama ni hivyo, si lazima awe yeye, anaweza kuwa tu master planner wa mtu mwingine.
Atuambie anatafutia nani kiti.
Watu ni wengi. Kwani we hujaona hiyo timu iko na watu kama akina Matiang'i, the former super CS wetu?
Akiwa anatafutia Matiang'i, yeye hajajua Matiang'i.
Wewe unatuambia nini sasa? Unafikiria ni nani ajui Matiang'i hii Kenya, my friend? Hebu wacha tumadharau hapa.
Aulize sisi, sisi ndio tunajua Matiang'i.
Hata sisi tunamuelewa vile inafaa. Na in fact tuko na statistics zake zote. Leave us alone, my friend.
Matiang'i is a dictator of the worst order.
Jesus! Jesus!
Hiyo wewe ndio unatuambia, so unaweza wacha wenyewe tuhakikishe kama ni ukweli ama ni uongo.
Hiyo ndio mtaona itakuwa kutoka kwa frying pan Kuanguka kwa moto yenyewe.
Mbona hii maneno inakaa kukuuma sana? Tuko na watu kama akina Wamalwa na Kalonzo.
Sasa hawaongei mambo ya Kalonzo Musyoka.
Atwoli, uko na nia gani wewe? Si uachane na grupu yetu, wenyewe watakubaliana ni nani is the preferred candidate to lead them.
Wanamdanganya wewe ni cousin.
Hiyo pia inaweza kuwa tekniki poa ya kutafuta urais. Wewe jitayarishe, kaa ukijua mapambano iko.
Kama ndio wanatafuta kabisa, watapata.
Success to them, na kila grupu jitayarishe vizuri. Failure to that, Wamunyoro atawanyorosha mapema.
Na sisi hatutaki wapate.
Pia wao hawataki nyinyi mpate. So mwenye atazembea ndio atafuata mshindi by force.
Na sisi hatutaki kwenda hiyo njia.
Mkishindwa hiyo ni lazima na hakuna tafadhali hapo. Hope tunaelewana vizuri.
Kama ni fujo Wakenya wanatafuta, wataipata.
What?
Wataipata.
My brother Gorilla, wewe unaweza ambia Atwoli nini? Cause ni kama haamini Gachagua anaweza kuwa game changer.
Unaringaringa, unaniita gorilla, unasahau wewe pia ulikuwa kama mimi.
Toka hapo kabisa. Wewe ulisikia wapi ati mimi na wewe tuko relatives?
In fact, wewe ni kuzoo wangu.
Anyway, siasa inakupeleka aje ama hata uelewi naongelea nini?
Tuko ready for Sabasaba.
Look at my face.
Kasongo ni half term, siku zombotote.
Uko sure my friend ama ni vitisho tu?
Nasi tafadhali.
Hii yako ni vitisho tu. Cause mtatusaidia aje na hata hamna vitambulisho vya kutuma mtu nyumbani kwa uchaguzi.
Hii madharau ndogo ndogo mtaacha.
Lakini profesa, wewe unaweka Gachagua wapi kwa ranking za political gurus before 2027?
He is the undisputed king of opposition politics.
So we don't have the capacity.
Kwani unamtambua aje hadi umpatie sifa hivyo na vile anadharauliwa na kina Atwoli pande ingine?
He has replaced Raila as a man to watch when you are talking about opposition politics.
Yaani umenishangaza kusema tu kweli. Itakuwaje umeondoa baba na ukaweka Gachagua hapo?
He's the most influential.
What are you saying, bwana?
He's the most influential.
What are you saying?
He's the most powerful.
Kwani amefanya nini hii yenye umempandisha tu madaraka mara moja hivyo?
He knows how to deliver pain.
Oh my God.
And delivers it well.
Mimi sijui kama Atwoli atafurahia hii taarifa hata kidogo.
Hata kama tumekosa mtu ya kupigia kura na amebaki ule mtu ya ukabila, sisi hatutapiga Kenya kura.
We don't care.
Na mimi nikifika hapa Lurambi najua leo shetani ataondolewa Kenya.
Wewe mtu, wewe, wewe, wewe.
Hi guys, good evening. Mko aje? I hope you're doing good. This is Dawoh KE. I'm back. Kindly kama huja subscribe, fanya hivyo, subscribe, turn on the notification bell, tusonge mbele pamoja, au sio? So to my big guys, kawaida na wasalute sana na watumia shout out to everyone popote ulipojua mi nakutambua na nimekubig up, au sio? So tupatane kesho, make sure una drop your request pale comment section, nitakutengenezea your recipe ama aje. So for those who have not subscribed, kindly subscribe, turn on the notification bell, then niambie tufanye vipi. Mimi sina la ziada. I wish you a nice time. Let's see each other tomorrow. Goodbye.